Kesho mchezo wa nusu fainali ya pili ambao itawakutanisha dhidi ya City Boys. Mchezo wa kwanza umeshamalizika kati ya Barcelona na Homeboys na matokeo yako dhahiri. Barcelona amefanikiwa kuingia hatua ya fainali. Sasa mchezo unaosubiriwa kwa hamu kweli kweli ni mchezo kati ya Nyakitonto FC dhidi ya City Boys. Sasa kwa muda huu tutazungumza na kocha wa Nyakitonto FC, tumsikilize atueleze ni kwa namna gani wameshajiandaa kuwakabili wapinzani wao City Boys. Kocha, karibu tuweze kuteta kidogo kuelekea kwenye huu mchezo. Habari za muda?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo kwa ujumla yakoje?
Maandalizi ni mazuri na vijana wako timamu kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tuko mazoezini na tunaendelea na mazoezi. Wachezaji ambao tulitegemea watafika wameshafika, kwa hiyo tuko nao kwenye mazoezi.
Okay, tumeshuhudia mchezo wa hatua ya wa fainali ya kwanza ambao umechezwa. Kwako wewe ule mchezo umekupa somo gani kuelekea kwenye mchezo wako?
Kitu nilichojifunza ni kwamba kila timu imejiandaa kwa ajili ya kushinda kombe hili la Kitumbu, na kwa mchezo wa kwanza wa nusu fainali ni kwamba kila timu ilikuwa inatamani kuingia hatua ya fainali, na inanipa mimi nafasi ya kufikiria zaidi nifanye nini ili timu yangu pia nayo iweze kufika hatua ya fainali.
Timu ambazo kwa ufupi tunaweza tukaziita zilikuwa zinaonekana kama underdog kwenye ligi hii zimeonekana kupaa sana mpaka kufika kwenye hatua kubwa sana mpaka hatua ya fainali, mojawapo ikiwa ni Barcelona. Ni moja kati ya timu ambazo hazikupewa nafasi sana. Kwako wewe hili unalichukuliaje?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kila timu ambayo imeshiriki mashindano haya imekuwa na maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri, timu yake inasonga mbele. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba ambaye alichukuliwa kama ni underdog huyo Barcelona, maana toka kwenye hatua ya makundi alikuwa anasuasua, lakini gari limekuja kuwaka kwenye mechi ya mwisho ya makundi. Kwa hiyo that means watu wameshajiandaa kabisa na wanatamani kupata matokeo kwenye nafasi hii.
Kocha, tueleze ni kwa namna gani kitu ambacho umekitoa kwenye uwanja wa mazoezi kisipokuletea matunda wakati wa mechi, huwa unafikiria nini? Je, huwa unawaacha wachezaji wenyewe wajiongoze kwa maana kwamba watoke kwenye ule mfumo ambao umewaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi ili mradi tu kupata matokeo hasa kwenye hizi mechi za knockout?
Ni kweli unachokisema, lakini tunachokifanya mara nyingi kuhakikisha kwamba wachezaji wanafuata yale maelekezo ambayo wamepewa kwenye uwanja wa mazoezi. Kinachotokea kwenye mechi ni kwamba kila timu au kila mchezaji anakuwa na ile pressure ya mchezo. Kwa hiyo anaweza akatoka nje ya maelekezo ya mwalimu. Tunachokifanya ni kuwakumbusha wachezaji kurudi kwenye maelekezo na kufuata maelekezo ili waweze kupata matokeo.
Kulingana na mara kadhaa ambapo mmekutana na City Boys na kuwa wanyonge kidogo, watu wanaonekana kuipa sana nafasi City Boys. Kwako wewe sasa, wale ambao wana hofu na timu yako, una neno gani kwao?
Nitangulie kucheka kidogo. Football ni mpira wa makosa. Tulifanya makosa mechi iliyopita na City Boys wakatuadhibu kwa magoli 3-1, lakini hiyo haina maana kwamba hatuwezi kuwakabili. Maandalizi yanaendelea na makosa ambayo yalifanyika kwenye mchezo uliopita tumeshafanyia kazi na tumejiandaa kabisa kwa ajili ya kuwakabili kesho na kupata matokeo mbele yao.
Okay, kauli ya kusema kwamba tumeona mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi imekuwa ni kauli ambayo huwa inajirudia mara kadhaa kutoka kwa walimu. Hii huwa ina maana gani? Na ukilinganisha, ukizingatia kwamba inaweza ikatokea timu inapoteza mechi mbili mfululizo, lakini kauli inakuja kwamba tumeona madhaifu tunaenda kuyafanyia kazi, huwa kuna nini hapo katikati ninyi kama walimu?
Kikubwa zaidi hapo ni makosa. Unatambua tumefungwa kwa kosa fulani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi unajitahidi kufanyia kazi yale makosa ili asijirudie. Ndio maana unakuta kila tukiulizwa unasema makosa yaliyotokea tunayafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba umetambua makosa ambayo yalisababisha mfungwe, sasa mmeshayafanyia kazi kwa ajili ya kuja kupata matokeo kwenye mechi ambayo inafuata.
Okay, kwenye hii hatua ya nusu fainali unaona kuna mabadiliko